Yes, karibu na 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanashalukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, tupo katika siku ya Ijumaa, Ijumaa Mujarab, Ijumaa Mubaraka. Mbele yangu hapa nipo na Mikoi Kisugu, shabiki kindakindaki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye kwa hivi sasa wana furaha kweli kweli kutokana na zile sajili zao ambazo mpaka hivi sasa tayari umeshazitambulisha. Mikoi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Lakini nikwambie jambo moja tu, hili unanikera na leo lazima nikwambie, kwa sababu katika waandishi ambao naamini kwamba wana isbati, wewe una isbati nzuri. Fuata taratibu ya kazi. Huwezi kila siku ukasema tu mshabiki wa Simba, tia basi na mwanachama wa Simba mwenye kadi namba 05268 nimetokea katika tawi la Simba Makini. Kwani wewe ukizungumza hili unakosa nini? Wewe kila siku tunaongea na shabiki wa Simba, kuna muda mwingine lazima uongezee nyama.
Shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba.
Nyama unayoongeza ni hii, ni mwanachama wa klabu ya Simba mwenye kadi namba 05268 nimetokea kwenye tawi la Simba Makini, moja katika matawi ambayo yametengeneza katika ubora mkubwa kwenye klabu ya Simba. Simba Makini mpaka hivi sasa ndio tawi pekee limefanikiwa katika matawi machache ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa viongozi ambao wamepata bahati ya kwenda kuongoza Simba Sports. Simba Makini limefika mahala likatoa bahati wanasheria ambao wamekwenda kusimamia kesi za kina Bernard Morrison zikatosha. Kuna muda na mimi niongezee nyama. Beki kisiki.
Unatamba,
Sio kutamba tu na nepa. Wewe unioni?
furaha imezidi.
Na itaendelea kuzidi. Na tutaendelea kuenjoy. Tutaendelea kufurahi.
Mpaka sasa sajili 4 tayari zimeshatambulishwa ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Unazizungumziaje kwa ujumla?
Moja katika sajili bora ambazo zilizofanyika katika wachezaji wanne ambao tumetangaza Simba Sports. Mmoja kutoka South Africa, wa pili kutoka Senegal, lakini wawili ni vijana ambao wamezaliwa ndani ya katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unakwenda kumzungumzia Abraham Morris Abraham, unakwenda kumzungumzia Semfukwe, moja katika vijana ambao mimi naamini wana vipaji vikubwa katika kusakata kabumbu ndani ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nilipowaambia waandishi, lakini waandishi wale wenye hisabati kama nyinyi naongea na hivi sasa kwamba Simba tunakwenda kusajili kimkakati, Simba tuna malengo yetu, Simba tuna mipango yetu. Lakini msingi mmoja wa Simba kuona namna ambavyo Simba inarejesha mataji katika ligi ya mwakani ya NBC. Lakini wakati tuna focus kwenye mataji, lakini pia tuna focus kwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Inshallah, kwa mipango iliyopo, kwa sajili tunazofanya chini ya mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji, tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Jeuli hiyo unaitolea wapi Mikoi Kisugu? Simba
Morris Abraham ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Mimi niseme msiwe mnafiki, japokuwa nafuatilia mpira, lakini Morris Abraham kwa mara ya kwanza macho yangu nilikwenda kumshuhudia wakati anatumikia timu ya taifa ya Tanzania, tuna qualify 2023 kwenda kucheza mashindano ya African Morocco. Yeye ndio alifunga goli Morocco. Ni kijana ambaye amepata malezi ya football namna ambayo inataka fanyaje inavyotaka. Ni kijana ambaye amepita kwenye vituo vya kulelea vipaji viwe ndani ya nchi na nje ya nchi. Jana nilikuwa namsikia rafiki yangu mmoja anaitwa Edo Kumwembe. Kuna muda nikakaa nikajiuliza nikasema, leo saa imeamua kusema sawa sawa. Leo saa imeamua kusema ukweli. Anakwenda kumzungumzia in and out. Kuona namna Simba wamekwenda kupata mchezaji ambaye ana quality kubwa na ana kitu kikubwa atakuja kuiongezea Simba Sports. Sina sababu ya kuchukua muda mwingi ya kumzungumzia Semfuko kwa sababu ni kijana ambaye kila mmoja alimshuhudia kwa macho kumuona kwenye ligi ya NBC.
Mlamba dume.
Leo moja ya sababu ya Simba kukosa ubingwa wa ligi ya NBC ni mechi ambayo Simba tulicheza na Coastal Union katika uwanja wa KMC. Moja katika vijana ambao walitusumbua, moja katika vijana ambao walitupa tabu, basi unakwenda kumtaja Semfukwe. Alikuwa Anafanya kazi ya kusaga na kukoboa kuhakikisha timu yake inapata matokeo mazuri. Kocha bora wa ligi NBC Fadlu Davids kuna muda akauliza, huyu kijana namhitaji mwakani kuona namna ambavyo anakuja kuitumikia Simba Sports. Leo kama kocha bora wa ligi NBC Fadlu Davids anakwenda kutoa mapendekezo ya Semfuko aje Simba, we Mwanaisha Lukali upinge we nani? Wanaopinga ni wale ambao hawana vyeti vya hisabati. Hisabati mnaita ithibati. Ulimi lazima utafune tafune ithibati. Leo mwaiona ngondo mwaiona, leo mwaiona ngondo mwaiona, leo mwaiona ngondo mwaiona, ndio usajili wa Simba. Lakini kabla ya yote niwape kongole kitengo cha habari cha Simba Sports chini ya Ahmed Ally, kwenda kumzungumzia Rabi, kwenda kumzungumzia Chiko, unakwenda kumzungumzia mdogo wangu Tobias na wengineo. Wanafanya kazi nzuri, wamekuwa wabunifu kiasi kwamba wanamvutia kila mwana Simba anatamani kuingia kwenye app kuona Simba nini wanafanya.
Mchana wa leo chuma kingine kinashuka.
Si mchana tu na usiku pia. Mwana Simba, katika jambo ambalo hutajiki kukosa katika miezi hii, basi simu yako lazima iwe na mambo mawili. Jambo la moja ya kwanza iwe na chaji, jambo la pili iweka mzigo iwe na bando, ili uweze kupakua app ya Simba uone vyuma vinavyoshuka.
Lakini mikoa Kisugu mmeonekana kama mnashindana hivi na watani zenu. Nyinyi mkishusha na wao wanashusha.
Haijawahi kutokea hata siku moja ukakuta mashindano ya baskeli na gari.
Sasa nani baskeli na nani ni gari?
Si gari wao baskeli. Haitatokea maajabu duniani gari na baskeli zikashindana. Si ni klabu bora katika vilabu bora barani Afrika.
Nyinyi mkishusha na wao wanashusha. Haiwakeri?
Sisi katika maisha yetu mara nyingi napenda kusema Taurati imetuagiza kabla hujatoa kibanzi kwenye jicho la mwenzio, basi kwanza anza boriti kwenye jicho lako. Tunajiangalia sisi, tunajiona sisi, na tunatamba kwa ubora wetu, si ubora tu wa klabu yetu, tunatamba kwa ubora wetu kwa wachezaji wetu, si kwa wachezaji wetu tu, tunatamba kwa ubora wetu kwa jezi zetu.
Simba kaenda Sauzi, Yanga naye kaenda Sauzi.
Swala la Sauzi wao mimi nafikiri ndio wameanza kuiga. Tulianza kwa Senzo Masigisa,
Sio.
ndivyo au sivyo? Bernard Morrison aliwahi kuambia Watanzania chuo cha football ni Simba Sports. Hakuzungumza kwa kubahatisha, kwa sababu yule ni msomi, na ndio maana hata kesi za Yanga zote aliwapiga chini. Sasa siku zote wasomi wakizungumza lazima wafanyeje? Wasikie. Ubora wetu tunakwenda kuonyesha zaidi mwakani. Na hatutaki kutengeneza ubora kwa sababu kwenye ligi ya NBC tunahitaji pia kutengeneza ubora katika bara la Afrika ambayo yenye nchi 54. Leo saa 9 guys, wana Simba, simu zenu zisikose kuwa na bando.
Mohamed kutokea Polisi Kenya.
Yuko mtu mmoja, kiumbe mmoja ameshushwa na Mungu, mwenye uwezo mkubwa wa kusakata kabumbu. Akiweka mpira kifuani kama kuna gundi unanata. Akiweka mpira mguuni chini unatafuta kwa tochi.
Mohamed
Na akiamua kwenda kuna mwamba kuweza kumzuia. Weka bando wewe.
Bwana Mu.
Unatamba kwa sababu una ithibati eh.
Lazima tupete mjini.
Mibaba imeumbuka, ukubwa wa bure. Ithibati no. Kazi mkikaa kuizungumzia Simba, kazi ikikaa kumbe kuitukana Simba, kazi ikikaa kumbe kuikejeli Simba, hata ithibati hamna. Tunaposema yale tunazungumza, tulikuwa hatuyazuzi maneno, tulikuwa tunazungumza kitu ambacho tunakijua. Na sio hiyo tu, TCRA ifanye kazi vizuri. Wako wengi ambao wastahili kukaa kwenye maredio haya.
Beki kisiki unatisha, ithibati unayo, nimeiona na muhuri umegonga.
Mikoi.
Onara.